Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Kutokea mahakama ya Kisutu, Dar es Salaam, Tanzania, ninayo taarifa hii hapa mpya kumuhusu Mbowe na vigogo wengine wa Chadema. Ni katika ile video ya Freeman Mbowe na wenzake iliyoibua mvutano katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, hatimaye leo imeonyeshwa leo tarehe 19 Agosti 2019. Kwenye video hiyo Mbowe anaonekana akiwaambia wafuasi waliokuwa kwenye mkutano wa kampeni wa kumnadi Salum Mwalimu aliyekuwa mgombea kwenye uchaguzi mdogo wa ubunge jimbo la Kinondoni waende kwa mkurugenzi wa halmashauri ya Kinondoni. Katika kesi hiyo namba 112 mkwaju 2018, shahidi namba 6 Koplo Charles wa upande wa Jamhuri ndiye aliyewasilisha ushahidi wa video hiyo ukilenga kuthibitishia mahakama kwamba Mbowe na wenzake walifanya uchochezi kwenye shtaka hilo. Ushahidi huo wa video ulionyeshwa mahakamani hapo kwa kutumia projekta baada ya hakimu mkazi Thomas Simba kutoa uamuzi katika maombi ya upande wa Jamhuri ya kutaka ushahidi huo kutumiwa mahakamani hapo. Katika uamuzi huo wa ombi hilo, hakimu Simba alitoa dakika 40 kwa ajili ya video hiyo kuoneshwa kwa kutumia vifaa vya nje, yani external device. Kwenye zoezi hilo, Koplo Charles alisaidiwa na mtaalamu wa IT Nazari Mosh kutoka mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuunganisha kamera yake na vifaa vya nje ya mahakama hiyo kwa ajili ya kuonesha video hiyo iliyogawanwa mara mbili ikiwa na yani main device 1 and 2. Koplo Charles alionyesha video ya kwanza aliyoipa jina la mkutano wa Chadema wa mwaka 2018 ambayo ilionekana baadhi ya viongozi na wabunge wa Chadema wakiongozwa na Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa, na Dr. Vincent Mashinji, katibu mkuu wa chama hicho, wakimnadi Mwalimu kwenye uchaguzi huo wa marudio. Video ya kwanza yenye dakika 56 na sekunde 37 ilionyesha wabunge kadhaa wa Chadema akiwemo John Heche wa Tarime mjini, Cecily Mwambe wa Ndanda, Halima Mdee wa Kawe, Esther Bulaya wa Bunda mjini, Mchungaji Peter Msigwa wa Iringa mjini wakitoa hotuba zao za kumnadi Mwalimu. Baadaye video hiyo ilimuonesha Mbowe akihutubia wananchi waliohudhuria katika mkutano huo na kisha kumkaribisha Mwalimu kwa ajili ya kunadi sera zake. Video hiyo iliishia hapo. Video ya pili yenye urefu wa dakika 25 na sekunde 55 ilimuonyesha Mbowe akihutubia kisha kuwataka wananchi kuelekea ofisi ya msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Kinondoni. Baada ya ushahidi huo video hiyo kumalizika, hakimu Simba ameahirisha kesi hiyo kwa dakika 30 na kupanga kumaliza usikilizwaji wa ushahidi namba 6 ambaye ni Koplo Charles katika chumba cha mahakama hiyo namba 1. Itakumbukwa uamuzi huo ulitolewa na hakimu Simba baada ya kupitisha ama kupitia hoja za pande zote mbili. Uamuzi huo umetokana na upande wa utetezi kupinga video hiyo isionyeshwe mahakamani hapo kutokana na upande wa mashtaka kushindwa kuandaa mazingira wezeshi. Hiyo ilikuwa ni mwanzo kabisa. Video hiyo iliyochukuliwa katika ufungaji wa kampeni za uchaguzi mdogo wa ubunge wa Kinondoni kwa tiketi ya Chadema Februari 16, 2018. Sasa akitoa uamuzi huo, hakimu Simba amesema sababu zilizotolewa na upande wa utetezi haina mashiko, hivyo video hiyo ilitakiwa ionyeshwe katika ukumbi wa Tehama ulioko katika mahakama ya Kisutu. Hivyo kwa sababu hiyo mahakama imeamuru kuwa video hiyo ionyeshwe kupitia vifaa maalum vilivyoko kwenye ukumbi wa mikutano wa Tehama ulioko mahakamani hapo, amesema hakimu Simba, na kuahirisha kesi hiyo kwa dakika kama 30 hivi kabla kwa ajili ya maandalizi ya kuangalia video hiyo. Awali wakili wa serikali mkuu Faraji Nchimbi alidai kesi hiyo ilikuja kwa ajili ya mahakama kutoa uamuzi na wako tayari kusikiliza uamuzi huo. Itakumbukwa Julai 26 mwaka huu upande wa utetezi ulipinga kuonyeshwa kwa mkanda huo wa video uliotolewa na upande wa mashtaka mahakamani. Wakili wa washtakiwa hao Peter Kibatala alidai upande wa mashtaka ulipaswa kuandika barua kwa uongozi wa mahakama kuomba kutumika kwa kituo cha mafunzo kuonesha maudhui yaliyoko katika mkanda huo wa video. Kibatala alidai upande wa mashtaka ulipaswa kuandaa vifaa vyote muhimu ikiwemo waya Wa projekta ambayo vingewezesha kuonekana kwa vitendo hivyo na sio wajibu wa mahakama kuandaa. Mbali na Mbowe, washtakiwa wengine kwenye kesi hiyo ni katibu mkuu wa Chadema Dr. Vincent Mashinji, naibu katibu mkuu John Mnyika wa bara huyu na Salum Mwalimu wa pale Zanzibar. Wengine ni wabunge Esther Matiko wa Tarime mjini, Halima Mdee wa Kawe, Esther Bulaya wa Bunda mjini, John Heche wa Tarime vijijini na mchungaji Peter Msigwa wa Iringa mjini. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo uchochezi wanayodaiwa kuyatenda kati ya Februari 16 mwaka jana wakati wa kampeni za uchaguzi mdogo wa ubunge wa Kinondoni. Nini maoni yako kuhusiana na taarifa hii? Niambia hapo kwenye sehemu ya kutoa maoni. Usisahau kusubscribe Gilly Bonny Online TV, kulike na kisha kucomment.
Mkuu wa Chuo Kikuu Kishiriki cha Marian Maruko cha Mtakatifu Agustino Sauti anapenda kuwatangazia umma kwamba chuo kinaendelea na udahili wa wanafunzi katika ngazi ya shahada kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika masomo yafuatayo: Bachelor of Science in Mathematics and Statistics, Bachelor of Education in Science, Physics and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Geography and Biology, Bachelor of Education in Science, Geography and Mathematics, Bachelor of Education in Science, Physics and Biology. Muombaji awe na ufaulu wa angalau D2 kwa kidato cha sita na kuendelea, au na stashahada kwa kiwango cha ufaulu wa GPA 3.0 na kuendelea katika masomo ya science. Namna ya kuomba kujiunga: tembelea tovuti yetu www.maruko.ac.tz au fika chuoni Marian Maruko Bagamoyo. Ada ya udahili ni shilingi 10,000. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0769 832 937 au 0713 751 098 na 0674 098 660. Mwisho wa kupokea maombi ni tarehe ya 13 ya mwezi wa 9 mwaka 2019. Imetolewa na afisa udahili Maruko. Wisdom and knowledge for freedom. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.